Mheshimiwa Wallace Karia, tumeona tukio la kihistoria limefanyika hapa leo, uzinduzi wa mitambo ya kisasa na VAR kwa ujumla. Kwanza tunataka tujalie neno lako na lina maana gani kwenye football yetu ya nchi hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nichukue nafasi hii kuanza kuwashukuru Azam Media. Kwenye makubaliano yetu ya mkataba, tulikuwa mkataba yetu ya mwanzo ilikuwa miaka mitatu mitatu, tukataka kuweka miaka 5, wakatuambia bado ni michache, hawawezi kufanya investment kubwa kama hawana uhakika kwamba bado watakuwepo kwenye ligi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukakubaliana miaka 10. Nadhani mlikuwepo kwenye kipindi hicho na wengine mlirusha pia yale mambo ambayo tulikuwa tunaonekana tumefanya mambo ya ajabu ya kipumbavu, lakini tunashukuru kwamba wamejali mazungumzo yetu, wameleta mitambo, mmeona kamera zile zilizoko, lakini wameenda mbali zaidi, wameleta na seti za mbili za magari yenye VAR, na bahati nzuri sisi kama shirikisho pia tuna seti moja ya VAR hiyo mnayoiona hapo, ambayo masanduku yameandikwa kafu, ambayo itafungwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ni jambo jema na tumeomba kibali FIFA kwa ile department ambayo inashughulika na VAR ili kuweza kuturuhusu kutumia kwenye ligi. Tutakuwa tumepata kibali, tutakuwa tunatumia kwenye ligi, lakini pia mmeona kamera zilizonunuliwa ni za kiwango cha juu, zitasaidia sisi kwenye mechi zetu, na kama mnafahamu kwamba uwezo wa kuonyesha mechi zetu zote kwa wakati mmoja wanaweza, kwa sababu tuna timu 16, ina maana kwa wakati mmoja kama tukicheza mechi 8. Lakini pia kwenye mkataba wetu na Azam pia kuna masuala ya miundombinu ya viwanja, ambayo viwanja ambavyo vitakuwa viko katika hali nzuri tunaweka taa. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunataka tupambane nalo kuhakikisha kwamba basi viwanja vile ambavyo vitakuwa vizuri, kwa maana vinakidhi matakwa ya kikanuni, vina pichi nzuri, vina vyumba vinavyostahili, vinavyohitajika, basi tutaweka taa, lakini na mtusaidie nalo, kwa sababu nyinyi ni wenzetu tunapozungumza, na kama kuna jambo jema mkilizungumzia ni jambo zuri zaidi, lakini saa nyingine mnapoamua kulizungumzia tofauti inakuwa ni tofauti tena. Kwa hiyo tushirikiane. Sisi ligi yetu ilikuwa namba 5, imeshuka kwa sababu tumecheza kwenye viwanja ambavyo havistahili, na ukiangalia tumeingia kwenye mtego wa kisiasa, kwa sababu Kuru akacheza pale, basi Doto akacheza hata kama kuna mvua au kumejaa maji. Sasa hayo mtusaidie, na sisi tunakuwa wakali kidogo, kwa sababu bila kupitia kwenye milima na mabonde huwezi kufika kule kunakostahili. Lakini hii ni historia imeandikwa kwa nchi yetu kuwa na mitambo ya kisasa, mitambo ambayo inakidhi viwango vya kimataifa na kuhakikisha kwamba angalau tunaondoa pia na matatizo yale ya sababu za kibinadamu kwenye usimamizi wa michezo yetu, ili tuweze kwenda katika haki na kuhakikisha kwamba basi kila ligi msimu unaokuja uwe ni bora zaidi ya msimu uliopita.
Mheshimiwa, Watanzania sasa, wa mashabiki wa mpira wanatamani kujua VAR itatumika, kama itaruhusiwa kutumika kwa mujibu wa maelezo, itatumika kwenye viwanja vingapi?
VAR moja tu ndio itakuwa iko Mkapa, iko station. Zile nyingine ni mobile. Kwa hiyo sisi tutakaa baada ya kupata kibali, na kuna guideline pia tutaziangalia, zitatuambia nini, ndio tutaangalia ni mechi gani ambayo tunastahili kwenda kuifanyia hivyo. Kuna mambo mengi sana. Tunaangalia zile mechi ambazo tunaona zinaweza zikawa zina tension sana, stress sana, ndio tunaweza tukawa tunapeleka. Lakini tukipata kibali, mechi zote zitakazopigwa Mkapa zitakuwa chini ya VAR.
President ushawahi kusema kwamba kufunga VAR ni gharama kubwa sana. Sasa naamini pia hata wataalamu kuwapata wa VAR wale ambao watasimamia, vipi, kuna mpango wote wa kuwaendeleza Watanzania kwenye hiyo?
Nadhani kwanza hii tuliopewa na CAF ni kwa ajili ya mafunzo ya waamuzi wote ambao Ni VAR referees. Na referee VAR ni yule referee wa kawaida anapewa mafunzo ya kutumia VAR. Kwa hiyo ina maana tutafanya mafunzo kwa nchi zote za CECAFA, lakini kwa Tanzania kwa sababu mashine ziko hapa tutafanya zaidi. Kwa hiyo tutapata wataalamu, na tayari mratibu Leslie Liunda mkimpata atawaeleza vizuri, kwa sababu yeye kisha kwenda mafunzo hayo na atakuja na wenzake kuweza kufanya mafunzo hayo.
Na pengine VAR inaweza kutumika kuanzia kwenye ngao ya jamii.
Tumeomba kibali, huwezi kutumia VAR tu bila kupata kibali kutoka kwenye ile idara inayohusika na VAR FIFA. Kwa hiyo tumeandika barua, tutakapokuwa tumepata kibali tutatangaza kwamba tumepata kibali na tutatumia kama tutakuwa tuna kibali.
Tutegemee pengine kibali mpaka muda gani unaweza kupata?
Kibali sitoi mimi. Ningekuwa natoa mimi ningekwambia kesho au nimetoa jana. Hii nimeomba. Maana ya kuomba uelewe. Sawa?
Mheshimiwa, labda tukiachana na hili la leo, tumeona ratiba ya timu mbalimbali kwa michuano ya shirikisho na klabu bingwa Afrika imetoka. Kwa mtazamo wako wewe, kwa timu za Tanzania, ratiba hii ilivyotoka ni ya namna gani na ni nini tutarajie kwa Tanzania?
Unapoingia kwenye mashindano, ratiba inapotoka, yule aliyoletwa ndio unacheza naye, ndio saizi yako. Sasa ukisema ya namna gani, ni kwamba timu zijitayarishe, zikapambane, ziweze kufanya vizuri. Usipojitayarisha, hata kama utapata timu ya daraja la chini, hutaweza kufanya vizuri.
Lakini kwenye ratiba hii wanaona kama Azam ndio ana ratiba ngumu, kwa sababu akifanikiwa kupita hatua ya kwanza anaenda kukutana.
Wanaoona kina nani? Hao wanaoona kawaulize hao wanaoona. Mimi nishakupa majibu yangu kama kiongozi wa mpira.
Naam, shukrani sana. Karibu sana.